Tunakuja chumbani kwa Avi msaliti, ameshamsaliti mmewe, sasa wako ndani baada ya kuenjoy mapenzi yao wanapiga stori za hapa na pale. Nimeenjoy sana wa penzi lako. Mshikaji naye anamwambia uko vizuri kitandani, ni leo tu au utakuwa tunaenjoy hivi kila siku jamani? Anamwambia lakini usijali. Hapa si unajua ni nyumbani but tutakuwa tunaenjoy kila siku. Lakini subiri kwanza nimwangalie huyu Ana mshenzi kama atakuwa amepika. Unajua huyu anamdharau sana Ana bila kujua Ana ndo anamkea sana mume wake kwa kiasi kikubwa kuliko yeye. Hana muda, ni kama unavyoona anafanya tu usaliti, ni kubadilisha wanaume kila siku. Anamwambia unajua nachoka sana na huyu mwanaume, lakini nitafanyaje kwa sababu siwezi kumwacha hivi. Sasa jamaa yuko mlangoni anasikiliza stories zinavyoendelea kule ndani. Kumbuka anaona analifika hapa haraka iwezekanavyo kwa sababu ana uwezo wa kutembea na kusikiliza. Lakini kama mwanaume anajikuta hii hali inamshinda, anataka kuanguka. Sasa Avi anasikia nini huko? Mshikaji anamwambia nenda kaangalie nini kinaendelea. Avi haraka haraka anatoka nje kwenda kuangalia nini kinaendelea hapo mlangoni. Anatoka anakuta mume wake, anamwambia baby, unafanya nini hapa? Nini kimekusibu? Mshikaji anamwambia nilikuwa nataka kwenda jikoni kupata chochote, ghafla nahisi kama nimekosea njia. Kwani hapa ni wapi? Hebu naomba unisaidie, naomba uniokotee fimbo yangu, nataka nielekee jikoni. Avi bila kujua akanambia, kwani kwa unaelekea wapi? Na Ana yuko wapi? Kwa nini Ana asije kusaidia wewe kufanya hichi kitu? Kazi yake ni nini Ana? Ina maana tunamlipa hapa kwa ajili ya kuja kuzura. Anamwambia no, Ana atakuwa ameenda sokoni kuangalia vitu vya kupika. Ngoja nimfuate huyu mshenzi. Akatoka haraka haraka na kupiga kelele, Ana, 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 Ana. Jamaa akawa anaumia sana kwa sababu haya yote yanayoendelea anayaona, sio kwamba ni kipofu, lakini atafanyaje? Yeye amehitaji kukaa hivyo siku zote ili kujua nini kinaendelea. Avi anakutana na Ana, anamwambia wewe mshenzi, umetoka wapi? Umetoka wapi na kwa nini usimwangalie huyu kipofu wako? Unajua kabisa mtu mwenyewe haoni huyu. Wewe, nilienda sokoni dada kuangalia kitu cha kupika mara moja, ndio maana nimechelewa, nilikuwa nakaa nafuafua nguo zake kidogo nje. Hiyo ndo kazi niliyokuambia uifanye. Nimeambia ukiamka asubuhi hakikisha unamsimamia huyu anapata chai kila kitu, ndio uendelee na shughuli zako zingine. Nisamee dada, ni bahati mbaya. Shenzi mkubwa eh. Hebu nenda huko kamwangalie kipofu wako huko nini kinaendelea. Nenda kamsaidie huko. Ah, sawa dada, hamna shida. Ana akatimuliwa pale haraka kabidi aende kuendelea na shughuli zake ambazo anatakiwa kuzifanya. Basi mjomba amekaa sebleni anaendelea kuwaza anachokiwaza. Ghafla jamaa na wife wake anatoka na mshikaji wake, ambaye baby namsindikiza mgeni. Ah, okay, hamna shida. Na I will back be soon. Ah, okay, hamna shida. Ah, jamaa basi kama hana shida anamwangalia tu, anakumbatiana, ajifanya haoni, kumbe anaona. Ah, hii story inasikitisha sana. Basi siku inayofuata mshikaji alikuwa amekaa sebleni na leo ana appointment na doctor. Sasa Ana akawa anatoka, Avi alikuwa anatoka anaelekea kazini, lakini anamkumbusha Avi, nani mke wangu, unajua leo nina appointment na doctor, sasa why unataka kuondoka? Mke wake anamwambia kwamba nina appointment leo ofisini kwetu, so siwezi kuacha hiyo appointment, ni muhimu sana. Lakini Ana si yupo, anaweza akakupeleka hospitali. We hivi si unajua kama Ana hajui kuendesha gari? Ah, okay, sorry, nilikuwa silijui hilo, au nitakutafutia mtu yoyote, ngoja nipige simu. Akamwambia no, no, achana hiyo swala. Ana akaja, naambia Ana, naomba umsimamie shemeji yako umpeleke hospitali leo, ni siku yake ya kuonana na daktari. Ya jamaa akanamwambia wala usijali hilo. Madam, unataka kuondoka? Ambao unaniuliza kama nani? Hapana, samahani, nilikuwa nakuuliza kwa sababu chakula kiko tayari. Shenzi nini? Nimekwambia mimi nina shida ya chakula. Basi Ana nani Avi akambusu mume wake na kuondoka zake. Jamaa akanasema kweli nilipofikia ni pabaya. Ana akamwambia ngoja nikuandalie chakula. Akaka akamwambia basi sawa, hamna shida.